Yaani katika siku ambazo nimetiwa hasara ni siku ya leo. Yaani kweli nimeipoteza siku nzima hospitali eti nahudumia vitoto vinavyoharisha. Uso pumbavu. Yaani leo nimekuwa kibaba mbwinyo, hata sielewi sijui nimekuwaje, nimekuwa kipwidu kweli yani. Yaani kweli nimetulia hospitali kweli napoteza poteza muda. Natulia eti nahudumia vitoto vimeharisha, afu ni uzembe wao wenyewe. Vimekuja pale vimeniambia kabisa vinataka unga wa sabuni. Nikavipimia unga wa sabuni, baadaye mama yao anakuja kunifokea fokea na kuniletea upumbavu pumbavu na polisi eti nimevitilia unga wa sabuni badala ya unga wa ugali. Basi tu kwa sababu na mimi ni ustaarabu wangu tu nimeamua ngoja basi nirudi tu dukani sasa. Nikafungua hata nikaambulia ambulia hata vya jioni jioni nipate hata vya senti senti nifunge nirudi nyumba. Sasa na yule mtoto aisee nimemkosa. Yaani amenitia hasara nyingi. Mtoto kajileta kaingia kingi kabisa, ningemla mtoto mzuri yule ningemtofyola mimi usiku wa leo. Yaani nimeingia hasara za kipumbavu leo, hata sijui hata nitamkuta huko hotelini. Hata hivyo sasa hizi ishakuwa jioni, hotelini nisiende. Anaweza kakaja kenye tu dukani tena. Wewe na kimama mbwinyo unafanya nini nje ya duka langu hapa? Nilishakwambia kama ni matumizi nitakuwa nakutumia. Unakuja kunifuatilia fuatilia dukani ndio maana yake nini? Hebu tuheshimiane bwana. Masuala kuja kufuatilia fuatilia dukani hapa na kutiliana tiliana mikosi mikosi na nuksi nuksi. Sitaki kabisa. Leo nimeingiwa na nuksi ya ajabu kabisa, sitaki hata kurudia tena manuksi mengine. Naomba uondoke, nitakutumia matumizi mwenyewe. Sawa?
Yaani wewe mwanaume simu upigi, mtoto hujui anaishije, hali ya mtoto huijui, alafu sasa hivi unaniambia eti niondoke hapa eti sijui utanitumia matumizi huko kwa nyumbani eti nisije hapa. Ha, wewe unijui vizuri, mimi ndo Mzaramo eti sitoki hapa nakwambia hivi. Nitakaa hapa hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Hata kama kija mwingine akina yeye pia umempa mimba tutajua hapa hapa leo. Na sasa hivi hapa nilipo natafuta unakoishi.
Wetin be this? Wetin be this?
Nikipajua unapoishi, Kimaro umeisha. Ninakuja ninahamia hapo hapo na mwanangu. Uwezo ukaninyanyasa, ukanitesa, nikachanganyikiwa mimi eti kwa sababu eti wewe una enjoy tu eti una duka hapa. Ha, mimi siwezi kujua hilo jambo. Nakwambia hivi, yani nipiga ua garagaza hapa sibanduki mpaka nieleweke kinachoeleweka hapa ndani. Mimi sitoki, nitaingia ndani humo dukani tutauza wote leo.
God have mercy upon us.
Siondoki, siondoki. Ha, ulivyokuwa unasema tamu tamu ulifikiria ni nini hiyo? Nakwambia hivi, siondoki. Na ukiniletea utani na kuletea kinyago wako umlee mwenyewe. Sitaki kabisa kuteseka mimi. Sawa?
We kipwidu kuzana wewe mtoto mmoja usizani kwamba unanimudu mimi, sawa? Hehe. Kwanza mtoto mmoja mwenyewe kwanza nahisi kabisa kwamba mtoto sio wa kwangu huyo. Kwanza mtoto mwenyewe kwanza ukimtizama tu sura yake, yaani sura ni kama ameshazeeka kabla hata hajakuwa mtu mzima. Yaani huyo ni mtoto wangu huyo. Sura mbaya kama nini, sijui hata umemzaa na nani. Sura hafanani na wewe, hafanani na mimi. Rangi nyeusi. Wewe umeona mimi ni mweusi hapa? Eh? Kuna mchaga mweusi kama yule mtoto. Kwa yule mtoto sio wa kwangu yule. Kichwa chenyewe kina kona, sijui kimepinda, yani hata sielewi mtoto sijui umemzaaje hata sielewi. Alafu nang'aniza ni mtoto wangu. Mtoto ana kichwa kigumu, tofali la bloko lina afadhali. Alafu mtoto mwenyewe kwanza akilia, hihi, ni kama vile detractor linakatisha hapo nje. Analia sauti mbaya. Akilia hivi anatoa macho utasani amekabwa sijui na jambazi gani huko na tena ni roba ya mbao. Yaani mimi huyo mtoto sio wa kwangu. Tena usiniletee kelele hapa. Nenda popote unapotaka. Sinaenda hata serikali za mtaa. Na usinikalie hapa nje unaniletea gundu bwana, nishakwambia. Mtu mwenyewe unatoka jasho hata perfume mwenyewe hujui kununua. Hebu nipishe kwanza hapo nje bwana, niingie ndani mimi. Toka.
Jamani, nimesubiri hapa mpaka nimechoka. Sasa sijui nirudi tu kule dukani nikamwangalie tu yule mzee anisaidie. Maana sasa yani mimi naona mambo yangu yote yamegonga mwamba. Yaani huyu mzee naye kadanganya hapa kama atakuja restaurant alipie, haji. Sijui nitamwambia nini huyo restaurant kuhusu pesa yake jamani. Yaani mimi hata sielewi leo nimeingia mikosi ya kijinga jinga. Kumkosa baba nimemkosa. Picha yenyewe hafanani naye yoyote yule hapa nimepita pita tu naulizia. Yaani mimi hata sielewi nitafanya nini siku ya leo. Yaani siku ya leo imekuwa na mikosi, yani tangia nimeenda dukani tena naongea na yule naye amenizingua. Yaani hapa nilipo, kwa tu nijaribu tena kutoka hapa nimeongea na restaurant kwamba namletea hela ninapotoa hela. Niende kwa yule baba dukani anisaidie aje alipe madeni, maana hata sielewi nitafanya nini. Maana yani hapa nishachanganyikiwa mpaka sasa hivi. Yaani leo bwana, yani mimi mjini hapa kwa kweli tu nifanye mchakato nirudi zangu Kishumudu, nishapachoka tayari mpaka sasa. Mama, hivi kweli mpaka sasa hivi kweli umeshindwa kumpata namna ya kuwasiliana na Sofia? Maana sasa muda unazidi kwenda, hii ni wiki ya pili sasa inakata na tujui wiki ya pili ndo inaendelea hivyo mama. Yaani itakata hii na tujui kama anarudi au inakuwaje. Na vipi? Maana sasa sielewi, unanituma mimi niende nikamwangalie au ndo hivyo tena unataka ukaripoti polisi? Maana sasa mbona kama sikuelewi na wewe unafikiria nini? Mama niambie sasa tufanye nini? Angu, hata mimi mwenyewe hapa nilipo sasa hivi hata sielewi naanzia wapi naelekea wapi. Yaani hapa nilipo nimeshaanza kuchanganyikiwa na mimi taratibu taratibu, yani naona kama vile pressure inataka kunishuka hivi na kunipanda. Yaani sasa hapa nawaza nini unajua mwanangu? Yaani Nirudi kwa mganga nikamuelezee kwamba labda kama anaweza kabadilisha masharti. Maana masharti yameshazidi kuwa magumu. Na nimeona tu bora tu niwaambie tu ukweli wanangu ili mjue. Nilienda kwa mganga kwa sababu mlikuwa mnaumwa mmezidiwa sana wakati mko wadogo. Akasema kwamba zindiko lenu ili liendelee kuendelea sasa hivi vizuri ni mpaka mumpate baba yenu. Sasa ndo nikawa nimemtuma Sofia bila yeye kujua, nimempa tu picha ya ujanani kwake. Maana mimi na baba yenu tulikutana tukiwa kijana na akaondoka akiwa kijana. Na sasa ni muda umeenda na naamini kabisa atakuwa amebadilika, lakini sio sana. Sasa sina picha yake ya uzeeni, ya utu uzimani niseme. Sasa yani hata sielewi nitafanya nini mwanangu. Hapa nipo nimekwama, hata sielewi yani. Sasa mama itakuwaje? Ulifanyaje mambo kama hayo jamani? Yani mama na wewe. Sasa uliendane kwa waganga tena. Kwa sasa hilo zindiko inakuwaje hapo? Mbona simuelewi? Kwamba sasa asipopatikana baba itakuwa nini? Hebu nielezee vizuri nifafanulie, maana sasa uniacha dilema. Masharti niliyopewa na mganga yalikuwa ni mawili mwanangu. Sharti la kwanza ilikuwa ni kwamba msikutane na mwanaume yeyote mkakutana kimwili mpaka mumuone baba yenu. Yaani msikutane na mwanaume yeyote kwa sasa mpaka mumuone baba yenu. Yaani mkutane na baba yenu physically. Alafu sharti la pili ni kwamba mkimpata baba yenu mumlete hapa kijijini. Sasa asipopatikana na ikipita mwaka mmoja hamujampata kabisa kabisa, na ambavyo nilivyosahau sasa hivi imebakia miezi 3. Yaani maana yake ni kwamba hii miezi 3 ikipita mwanangu, mmoja wenu lazima afe ili kukamilisha hiyo kafara. Yaani mwanangu, najutia hata kwa nini nilienda kwa huyo mganga nikawekea kafara nyinyi wanangu. Yaani sielewi hata nimefanya nini. Na sasa najutia. Na sasa ndo maana nikamtuma Sofia nikamwambia mkatafute babake huko mjini. Sasa na hivi ambavyo yani anazidi kuchelewa ndio nazidi kuchanganyikiwa. Na yeye sasa ndo akirudi hapa kwa mfano akasema kwamba amemkosa, sijui hata itakuwaje. Na hivi ambavyo yuko kimya ndo anazidi kunichanganya kabisa akili yangu. Mume wangu jamani, mbona kuwa mbishi hivyo? Usiotoke nje basi. Daktari akamwambia utoke nje upishe. Sasa mimi nitafanywaje vipimo hivyo? Kwani kuvua nguo mbele ya daktari shida iko wapi? Wewe nawe una wasiwasi wa kijinga kijinga. Kwani sasa nikivua nguo ndo atanifanya nini huyo daktari? Toka nje bwana, anifanye vipimo fasta fasta tuondoke bwana.
Wewe mwanamke kaa kimya wewe. Wewe hujui uchungu na usikia moyoni mwangu wewe. Mimi nimpisha udokta kuvua nguo. He. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Wewe unaona mimi bipolar mnyunda eti eh? Unaona mimi kipwidwe. Yaani toka nje eti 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 nisubirie huko nje. Eti wewe kufanya kipimo humu ndani eti uko uchi. Uko uchi uvue nguo vipi? Wewe umemuuliza swali amejibu hapa. Umemuuliza uvue nguo ya juu au uvue nguo zote? Amesema nini hapa? Anakwambia eti wewe toka nje, kwamba nimesahau, toka hapo nje. Mimi nifanye mke wao vipimo mara moja afu nitakuita. Nani atoke nje? Wewe ni mke wangu, hata ukivuliwa nguo nikikuona uchi wako shida iko wapi sasa? Eh? Mimi nabaki hapa hapa. Avui nguo yoyote, nabaki hapa hapa. Siwezi kukubaliana na hicho kitu. Sawa? Nikitoka nje niiteni mbwa. Niko hapa nimesimama. Sasa nitoeni nje na askari labda au mnishike nyewe wenyewe mnivute mnitoe nje. Siwezi kukubali hilo jambo likatokea hata kidogo. Ala.
Kimaro, Kimaro, tuheshimiane sana. Tena nimekwambia hivi, tuheshimiane sana. Sitaki kabisa mazoea ya kijinga kijinga. Unamsema vibaya vibaya mwanangu ndo nini? Kichwa chake kina kona. Si kichwa chake sijui kikoje. Oh, mweusi. Sijui na kichwa kigumu kama tofali la bloko. Unaona akili timamu kweli wewe? Muangalie kule na kipara chake kama kioo cha kujiangalizia chooni. Unamwambia nini mwanangu hivyo? Wewe bipolar nyunda nini? Muangalie kichwa chake kule. Kibaba mbwinyo wewe. Muangalie kule. Tena tena usilete mazoea mimi wewe. Nitakuchamba hapa wewe. Mimi Mzaramo nakwambia siogopi mtu Mchaga sijui nini na biashara yako ya duka hapa. Nitaifilisi hii biashara, unijue vizuri mimi wewe. Tena tena ukiendelea kuniletea letea shobo za kijinga, naenda kumchukua kinyago chako kule kigedere chako nikulachia hapa ukilee mwenyewe. Unipe mimba unitekelekeze, alafu uje saizi uniletee mambo yako ya kijinga jinga. Ulipokuwa unaingiza unasema tamu, ulikuwa unafikiria nini? Yaani ulivyonitongoza, mimi ndo nikufuata kukutongoza, wewe si ndo shobo zako. Sasa nakwambia hivi, endelea kuniletea mdomo ndo utanijua vizuri.
Sikiliza wewe kishando cha mchana. Acha kunipigia kelele kelele hapa. Peleka kipepe mjigozo chako nyumbani huko, nitakutumia matumizi. Kipurunyo mabwinyo wewe. Unadhani kwamba mimi ndo ninakuwaza hapa na mwanao? Mtoto mwenyewe mmoja huyo ambaye hata sielewi kwamba nimemzaa mimi au umemzaa huko na vijana ume vyako huko. Mtoto mwenyewe kizaramu muuni muuni tu, malaya malaya tu, kizazi chenyewe huna. Bahati nzuri tu umebahatisha umepata hicho kitoto kimoja na unanipigia makelele hapa. Uzae kitoto kimoja tu ndo unipigie kelele nyingi hivyo. Nenda nacho nenda nyumbani huko bwana, nenda na hicho kitambi chako nyumbani huko. Kwanza mtu mwenyewe hata shapeless alafu unanipiga piga makelele. Umekusanya nyonyo na kitambi mbele nyuma hamna kitu. Ah, hebu nenda bwana nyumbani bwana. Ah, alafu nitakutumia matumizi nishasema. Kwa hiyo usiendelee kunipigia kelele. Nipishe nifungue duka niendelee na biashara kwanza. Kwanza sijapata hela yoyote leo, nitakutumia nini na nitakupa nini? Nimeshindwa kufanya biashara vizuri alafu unanipigia kelele. Nimepata mamikosi siku ya leo na kelele nyingi naendelea kuzipata tu hapa. Haya, nenda zako bwana, nitakutumia. Angalia kule na kichwa chake mchongoko. Nenda nyumbani bwana. Ah. Ah, yani leo, he. Yani leo nimekuwa ni siku yenye gundu tupu, yani hata sijajisikia raha siku nzima.
Yaani leo maana huyu kaja ananiletea shida tena hapo nje ya duka. Ah, yaani kuwapa mimba watoto wa washenzi washenzi tu vishandu wa mtaa yani. Yaani najutia hata kwa nini yani nilipeleka kipepe mnyegezo changu na kiherehere cha kuendekeza nyege. Yaani hata hizi nyege zenyewe haziui lakini kaziendekeza. Sasa hivi ona sasa zinanikosti. Ah, yaani na mimi bwana yani ni kipulu nyuma bwinyo sometimes, yani hata sielewi yani nikoje. Ah, kichwa changu ni kipwidu kipwidu tu, yani hata sijielewi yani siku hizi nimekuwa nini yani. Kutoka huko Kishumundu kuja kutafuta maisha lakini nakuwa mzembe mzembe kweli yani. Ah, ayaona sasa nimemkosa hata na ule mtoto mzuri hapa. Si ningeenda kumtofyola mtoto mzuri yule mwenye sura nzuri hata ningepata mtoto anayejielewa. Nimekuja kutofyola vitoto vya kijingajinga vya Kizaramo. Ah, sasa yule mtoto naye nimeshampoteza, sijui atarudi leo, sijui ataishia huko hotelini. Hata huko hotelini yenyewe sijui yupo, sijui kashaondoka. Yaani hata haieleweki siku ya leo. Yaani nimevurugwa. Ah, sijui angaja tu nimalize malize biashara hapa nifunge.
Jamani baba, mbona kama umenidanganya? Maana nimekaa kule hotelini muda mrefu. Nimekusubiri muda mrefu sana na nikashangaa huji au imekuwaje? Au matatizo yalizidi kuwa mengi sana huko hospitali? Maana uliniaga tu kawaida kama unaenda hospitali alafu utarudi, utapitia hotelini pale, mimi niendelee kula. Nimekupigia simu hupokei, hujarudi tena kunipigia tena. Sasa inakuwaje jamani, anitumia simu ya watu na pale hotelini nimeacha madeni hata hapa nimeomba tu nitoke nikatoa hela. Yaani nimewadanganya hapa nenda kutoa hela, wakati hata hela yenyewe sina. Sasa twende basi ukalipe ile deni la watu hotelini ili mimi nani nisije nikaonekana mtu mbaya, maana sasa naogopa. Unajua hapa mjini mambo mengi.
Mrembo Sofia, kumbe umerudi tena. Mimi nijua hutarudi tena. Nijua hata labda maybe umeshapata mtu mwingine huko mara umeendelea na safari zako zingine. Maana ninajua watoto wa mjini mna mambo mengi. Kumbe story ulionielezea kwamba una matatizo kumbe ni kweli. Mimi nilikuwa nishaacha kukuamini nikajua huyu mtoto atakuwa tu amenipiga piga visaundi sound hapa dukani atakuwa ameendelea na safari zake zingine. Kumbe ulikuwa unasema ukweli. Ah, basi haina shida. Wewe twende zetu huko hotelini mimi nikalipe hilo deni, alafu tutoke hapa twende nyumbani tukapumzike. Maana najua kabisa si umesema na hauna pa kulala. Twende nyumbani ukapumzike, alafu utaanzia hapo sasa kusema kuenda kumtafuta babako na mambo mengine tutaanzia hapo. Wewe twende nyumbani kwanza. Kwanza ishakuwa jioni saa hizi. Masuala ya serikali za mtaa utaanzia kesho asubuhi. Wewe twende tu nyumbani. Mimi nishakwambia sijaoa, ninaishi peke yangu. Wewe hata usijali. Wewe twende nyumbani ukapumzike, alafu mengine utaanzia hapo, sawa?
Sawa baba, lakini mbona unasisitiza sana hujaoa nije kwako? Mbona sikuelewi? Mimi unajua mimi nataka ndio nije nilale, lakini ni kupumzika tu kulala, sio kufanya mambo mengine. Mimi naomba tu uje tu ni kwako nipumzike, kesho unisaidie nipande serikali za mtaa, na kama nauli nitaweza kufanikiwa kurudi nyumbani, nirudi tu Kishumundu, maana mimi tayari nishashindwa kumpata baba hapa mjini na sitaki tena kuhangaika tena, maana naona muda tu unazidi kwenda, bora nirudi tu mama mwenyewe ajue nini cha kufanya.
God have mercy upon us. Wetin be this? Wetin be this?
Lakini mimi naomba tu unisaidie kwa ajili ya malazi tu, mambo mengine hapana. Sawa baba, naona unasisitiza sana kuhusu kwamba hujaoa. Hilo swala la kutokuoa kuoa mimi sidhani kama linanihusu. Kwa hiyo wewe twende tu kalipe deni la hoteli ulilosema, alafu kama ni nyumbani unasema twende, sawa, mimi haina shida, mimi nitapumzika tu, sawa.
God have mercy upon us.
Wewe naye kama mtoto mdogo, wewe twende nyumbani utajua hapo hapo nini kitakachofuata. Wewe achana na masuala ya kwamba nimeoa au sijaoa. Wewe twende nyumbani ukapumzike, nishakwambia. Hayo mambo mengine achana nayo. Wewe twende hotelini tukalipe deni, alafu twende nyumbani, sawa? Sasa mbona unaogopa na wewe? Kwani wewe ni mtoto mdogo na wewe bwana eh? Acha kuwa mwoga mwoga basi. Hebu sogea kwa huko karibu na mimi basi. Mbona unakuwa mwoga mwoga hivyo na wewe bwana eh? Nimekufuata huko chumbani na wewe, nimekupa chumba ulale, alafu unaogopa ogopa, unaogopa ogopa nini sasa? Sogelea karibu bwana, tuongee kiutu uzima utu uzima bwana. Wewe unaogopa ogopa, unaogopa ogopa nini bwana? Wewe mtoto mzima kabisa ushakuwa wewe. Acha uoga uoga bwana.
We baba jamani, si uliniambia unakuja tu kunipa hifadhi ya kulala jamani. Sasa mambo mengine pia yanakuja yanakuwa hivi eh? Alafu umeniingilia chumbani kwa nguvu, umenikuta ni sijavaa nguo.
Wetin be this? Wetin be this?
Lakini nini lakini unanifanyia hivyo eh?
God have mercy upon us.
Mimi mwanzo nilipotoka kijijini mama aliniambia nikija huko nifanye juu chini nisikutane na mwanaume kimwili eh? Alinisisitizia sana. Japokuwa kuniambia sababu ni nini, lakini alinisisitizia mno. Kwa mimi mama bwana namsikiliza mamangu eh? Naomba bwana tusifanye hivyo.
God have mercy upon us.
Nakusihi sana, nakuomba babangu usinifanyie hivyo eh? Nakuomba baba nielewe tu.
Alafu nilisha kukataza hiki mama Mbwinyo, usiniite bwana mimi babako, mimi sijakuzaa bwana. Hebu achana na hayo mambo bwana, kuniita mimi baba baba. Baba mimi ni babako bwana eh. Nimekupa hifadhi ya kulala sawa. Alafu mimi nitakusaidia na mengine, nitakupa nauli ya kurudi kwenu Kishumundu. Eh? Alafu mimi mwenyewe natarajia kurudi Kishumundu hii wiki, maana naona mikosi mikosi imeniandama sana. Nataka nirudi Kishumundu nikaangalie namna ya kufanya matambiko matambiko kwa kwetu huko mimi natoka Kishumundu. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka wote tukaenda. Eh? Nikakufikisha mpaka kwenu kabisa kwa mzazi wako. Na hata nikamwambia kwamba nataka nikuoe. Sasa uone hilo ni jambo la msingi sana kwako kwenye maisha yako. Wewe hutaki kuolewa na mtu mwenye pesa, mtu mwenye duka hapa mjini eh? Nitakutunza, nitakuhifadhi. Kwa usijali bwana, mimi nakutofyola kidogo tu usiku wa leo, angalau kidogo nipunguze punguze vi stress stress hivi vya maisha. Leo nimepitia mambo magumu sana. Nione hata huruma basi na wewe mtoto wa kike nini lakini eh? Nielewe basi.
Sawa, lakini Lakini mimi nina wasiwasi mwenzio, moyo hata uko vizuri. Moyo unanidunda kweli, sina hata raha yani na ninachokifanya hiki. Sijui kwa nini mama alinisisitizia na sijui kwa nini wewe sikuamini vizuri kwa kukubalia.
Wetin be this? Wetin be this? God have mercy upon us.
Lakini basi kwa sababu tu umenisaidia na una roho njema, acha tu nikubali kwa sababu tu umeamua tu kunisaidia. Sawa.